Usishangae hiyo siku katika uwanja wa Mkapa ndani ya dakika 90 Al Ahly akapata on target moja tu ama sipati hata on target. Unakumbuka kilichotokea kwa Wydad? Wydad hawakuwa wabovu kama watu walivyokuwa wanafikiria siku ile au kipindi kile, lakini walikutana na mbinu za Robertinho zilikuwa ngumu sana kwao. Siku zote timu ambazo zinaweka mpira chini na zina wachezaji wanakimbia sana zinamsumbua Al Ahly. Nitakupa mfano, soka analocheza Simba halina tofauti na Mamelodi. Japokuwa Simba kidogo siku hizo wameanza na kudefense defense, yani wana defense sana hivi, lakini soka analocheza Simba zile pasi fupi fupi halina tofauti sana na la soka la Mamelodi. Unapomzungumzia Clatous Chama, ukimwacha Chama awe free katika kikosi cha Simba, basi Al Ahly wanaye Chama wao sasa ambaye ni Percy Tau.
Bwana, karibu sana Bwigane TV hapa tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na mchambuzi wa TBC ambaye huwa anasikika sana kwenye kipindi cha Sekeseke Michezoni, na huyu si mwingine bali ni Emmanuel Mwayombo. E bwana Mwayombo, mambo vipi?
Niko poa, vipi wewe?
Safi.
Kama kawaida.
Bwana, tukio kubwa ni kuelekea siku ya mechi ya ufunguzi wa michuano ya African Football League kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, na tayari wameshaanza hamasa zao, amsha amsha zimeshaanza mitaani kama ambavyo tunashuhudia. Kwa namna ambavyo unaviona vikosi hivi, Simba wakiwa vinara wa ligi kuu, lakini pia Al Ahly kwa mwendo wao kwenye ligi yao, unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo itaamuliwa zaidi na mbinu za makocha, kwa sababu ukiwa na kocha bora ambaye anaweza kumsoma mpinzani wake na kutambua uzuri wa mpinzani wake upoje, basi lazima utapata matokeo. Ukiangalia soka la Al Ahly wanapenda sana kutumia mipira ya set pieces, ina maana mipira ya kutenga, mipira ya kona. Ina maana ukiwaruhusu wapige mipira mingi ya mirefu ya yani ikatua katika boksi lako, lazima watakuadhibu. Kwa hiyo naamini Robertinho anajua hilo, na Simba wana enjoy zaidi kucheza counter attack. Simba kama utaenda kuwashambulia sana, wakaanza kupiga mipira pembeni, wana wachezaji wenye kasi sana, watakuadhibu vile vile. Kwa naamini Marcel Koller kocha wa Al Ahly anaifahamu vizuri Simba, na vile vile kocha wa Simba Robertinho anaifahamu vizuri Al Ahly. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo mgumu sana, japokuwa Simba akiwa nyumbani hapa namuona akifanya vizuri, kwa sababu Al Ahly ama timu nyingi za Uarabuni zikija kucheza Tanzania huwa zinapata wakati mgumu sana, hasa zinapokutana na klabu hii ya Simba.
Sawa, tumeona taarifa kwamba wale nyota wake wawili wa kimataifa akiwemo Aliou Dieng kiungo kutoka nchini Mali, lakini pia Percy Tau ambaye ni winga huyu kutoka nchini Afrika Kusini waliitwa kwenye timu zao za taifa, lakini kocha wake pamoja na management ya Al Ahly wamewazuia kwenda, wakisema kwamba wanawahitaji zaidi kwenye mechi hiyo ya tarehe 20. Tuseme Al Ahly wameipa uzito kiasi gani mechi hii dhidi ya Simba?
Hii ni mechi muhimu sana kwao Al Ahly, na ndio maana wameamua kuwazuia wachezaji wao kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Na kitu kingine ambacho kimewafanya wawazuie, naamini kwa sababu wanaenda kucheza ni mechi za kirafiki tu, kwa hiyo hawezi kupigwa labda kuchukuliwa hatua yoyote ile. Lakini ukimtaja Aliou Dieng ndo injini ya timu pale katikati, na maana yeye ndo anayeunganisha safu ya ulinzi na eneo la kiungo wa washambuliaji, na maana na kuanzisha mashambulizi anahusika, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye hatajwi sana eneo la katikati ya kiwanja pale ama katika kikosi cha Al Ahly, lakini anafanya kazi kubwa sana ya kuvuruga mipango ya wapinzani. Huwezi kuwabiti Al Ahly kama hujawakamata lile eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni uti wa mgongo wa Al Ahly. Lakini ukija kwa Percy Tau, yeye ndo anaamua Al Ahly wakafunge goli, Al Ahly wakae na mpira, yani kila kitu ambacho anakifanya Al Ahly lile eneo la mwisho Percy Tau ndo anaamua. Kwa hiyo huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye atakufungia mabao, atatoa assist. Ndani ya mechi mbili hivi sasa katika ligi kuu ya Egypt amefunga mabao mawili. Kwa kiungo mshambuliaji kufunga mabao manne ndani ya mechi mbili ni jambo kubwa sana. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo wakati wowote. Nitakukumbusha kitu kimoja. Al Ahly alifungwa 5 na Mamelodi 5-2 pale Afrika Kusini katika uga wa Lucas Moripe, kama unakumbuka vizuri, miezi kadhaa iliyopita. Lakini Percy Tau alifunga bao zuri sana. Aliweza kuchukua mpira kutoka eneo la katikati ya kiwanja akawadanganya walinzi wa Mamelodi wa kiwango cha juu, yani kuanzia eneo la kiungo, kuanzia kiungo wa ulinzi mpaka safu ya ulinzi wote walipigwa chenga, na mwisho wa siku akaenda kumtungua Ronwen Williams. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na kwa Simba huyu ndio mchezaji wa kumwangalia katika lile eneo la mwisho. Usiangalie wale watakaofunga magoli kama kina Sherif, kina El Shahati, lakini huyu Percy Tau ukimwacha awe free, ukamwacha afanye anachokitaka ndani ya kiwanja, lazima watakuadhibu. Uneni sawa unapomzungumzia Clatous Chama, ukimwacha Chama awe free katika kikosi cha Simba, basi Al Ahly wanaye Chama wao sasa ambaye ni Percy Tau.
Sawa, kwa namna hiyo tuseme kwamba kwa wachezaji ambao wanahitajika kuchungwa zaidi umesema kwamba ni Percy Tau, lakini pia wana mshambuliaji wao Anthony Modeste ambaye walimsajili kwenye dirisha kubwa hili la usajili kutokea kwenye klabu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani. Unadhani hii itawapa Simba hofu na wasiwasi kiasi gani kwenda kukutana na timu ambayo ina washambuliaji kariba ya wale ambao wameshawahi kupita pia kwenye timu kubwa kama Borussia Dortmund?
Modeste huyu sio yule ambaye tulikuwa tunamuona BVB miaka mitatu ama minne iliyopita. Ina maana hivi sasa kuna pasenti fulani kiwango chake kimedrop, na ndio maana unaona hata katika kikosi cha Al Ahly hajapewa mechi nyingi za kuanza, japokuwa ameanza kuingizwa kikosini taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi huyu bado sio mchezaji ambaye unaweza kusema atawasumbua sana Simba, kwa sababu Modeste ni mtu wa kusimama, anasubiri kina Percy Tau na wenzake watengeneze mashambulizi mengi. Kama watapiga mipira mirefu, huyu ni mchezaji mzuri sana ambaye anajua kutumia kichwa chake vizuri. Kwa hiyo lazima Simba wawazuie wasifanye hicho kitu akiwepo ndani ya kiwanja yeye. Na vile vile kama watapiga pasi za chini za kudondoka nyuma ya walinzi ama za mpenyezo zile, huyu ni mchezaji mjanja mjanja sana ambaye anaweza kumkimbia Inonga wakati wowote ule na ukakuta ameshamtungua golikipa. Kwa hiyo hicho Simba ambacho anataka kuzuia kitu kikubwa zaidi ni kutoruhusu Al Ahly kupiga mipira ya aina hiyo. Lakini kwangu bado simuoni kama ni mchezaji wa kutisha sana kwa klabu ya Simba, kwa sababu Simba wameshazoea hizi mechi. Kwa hiyo unapocheza na yule mchezaji akiwa katika uzi wa Al Ahly haina tofauti sana na kukutana na hawa akina Percy Tau. Percy Tau nakumbuka ameshawahi kucheza Brighton. Percy Tau ameshawahi kufanya vizuri sana Santiago Bernabeu pale akiwa na Club Brugge katika usiku wa UEFA Champions League. Kwa hiyo kalba ya Modeste, kalba ya Percy Tau kwangu ni ile ile tu. Kama unaweza kupambana na Percy Tau, basi vile vile unaweza kumzuia Modeste asifanye kitu. Lakini bado lazima wawe na umakini zaidi. Percy Tau na El Shahat na Amina, hawa ndio wachezaji ambao wanakuwa hatari zaidi.
Sawa, pia tukiangazia kwa upande wao, unadhani labda njia ya Simba kuweza kuifunga, kwa sababu tunasema kwamba ukikutana na timu ambayo kidogo unasema inakuzidi ubora, inabidi wewe udili sana sana na yale madhaifu yao. Kwa upande wako kama mchambuzi wa soka na kama mdau wa soka, unadhani Al Ahly labda udhaifu wao uko wapi ambapo Simba wakiutumia, unasema kwamba wakitumia njia hii wanaweza wakawaadhibu Al Ahly na kuondosha kabisa kwenye michuano hii?
Siku zote timu ambazo zinaweka mpira chini na zina wachezaji wanakimbia sana zinamsumbua Al Ahly. Nitakupa mfano, soka analocheza Simba halina tofauti na Mamelodi. Japokuwa Simba kidogo siku hizo wameanza na kudefense defense, yani wana defense sana hivi, lakini soka analocheza Simba zile pasi fupi fupi halina tofauti sana na la soka la Mamelodi. Mamelodi huwa wanacheza viungo wengi sana katikati ya kiwanja. Al Ahly ukiwa na viungo wengi katikati, wenye kasi, wenye uwezo wa kukaa na mpira na kunyang'anya mpira kwa wakati, ukiwa na viungo washambuliaji wenye kasi pembeni, utawasumbua Al Ahly. Huwa hawatembei, yani wanakuwa wanafanya makosa mengi sana. Lakini ukiwaacha wacheze mpira wanaotaka wao Al Ahly ndio watakusumbua, kwa sababu Al Ahly wanaweza asiwe na wakati mzuri ndani ya dakika 90, lakini wakapiga mipira mirefu mitatu ama miwili wakaweka mpira nyavuni. Kwa hiyo Simba lazima kwanza waanze kudili na eneo ambalo wanacheza Aliou Dieng pale katikati ya kiwanja. Ina maana Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté ama Fabrice Ngoma atakayepata nafasi ya kwanza kucheza pale kati, wapata wale kwanza ile eneo. Baada ya hapo sasa watakaocheza eneo la pembeni, na maana iwe Kibu Dennis, iwe Luis Miquissone, iwe Onana na wengine wengi ambao wanatokea katika ile eneo la pembeni, wanaweza kuisaidia Simba ikafanya vizuri zaidi. Na Simba namjua Al Ahly, Al Ahly hajawahi kutoka hapa. Kwa hiyo kwangu mimi sio story kubwa sana kuona Simba anashinda katika mchezo wa kwanza hapa. Issue itakuwa ni ataenda kuzuia vipi katika mchezo wa pili ili alinde ushindi wake wa hapa nyumbani.
Sawa, kwa namna ambavyo Robertinho amekuwa amekisuka kikosi chake mpaka sasa akiwa hajapoteza mchezo wote kwenye ligi. Amepata ushindi katika viwanja vigumu sana na katika mechi ambazo zina ushindani mkali ambapo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Robertinho huenda akapotea. Kwa namna ambavyo anacheza, wengine wanasema kwamba pamoja na kwamba anashinda soka halivutii, lakini wengine wakasema kwamba hilo hilo soka lake ambalo halivutii ndo ambalo wanalitaka ili wapate mafanikio. Hizi kauli mbili wewe unazipimaje kuelekea mechi?
Mimi siamini kama Simba wanacheza soka ambalo walivutii, ila Simba wanacheza soka la mipango sana. Unajua Simba kuna muda wakiona mechi imeshakuwa ngumu kwao, unaona wanaamua kucheza kwa kujihami, watakuwa wanakuja wengi katika eneo lao, lakini wakienda kufanya shambulizi moja umeumia. Unakumbuka mechi ya juzi na Singida? Kuna muda fulani uliona Simba kama wanazuia hivi, lakini kosa moja ambalo Singida walifanya Kuacha mpira udondoke nyuma walinzi, muda ule ule tukamwona Moses Phiri anaenda kushangilia. Kwa hiyo Robertinho katika hizi mechi za kuzuia ama za yani kutengeneza mpango kazi wa kwenda kucheza mechi za mtoano anaweza sana. Yani usishangae hiyo siku katika uwanja Mkapa ndani ya dakika 90 Al Ahly akapata on target moja tu ama sipati hata on target. Unakumbuka kilichotokea kwa Wydad? Wydad hawakuwa wabovu kama watu walivyokuwa wanafikiria siku ile au kipindi kile, lakini walikutana na mbinu za Robertinho zilikuwa ngumu sana kwao. Kwa hiyo sina mashaka na Robertinho kuhusu mbinu, yani kuwa na mbinu sahihi ama mkakati sahihi katika mechi za mtoano. Nitakukumbusha akiwa Uganda na Vipers alienda katika uwanja ule wa TP Mazembe bila bila ndani ya dakika 90. Ile mechi walishambuliwa sana Vipers, lakini walikuwa wanashindwa TP Mazembe kupenya usafu ya ulinzi ya Vipers. Kwa hiyo kwangu sina shaka na Robertinho. Naamini ni kocha fulani ambaye anaweza kucheza hizi mechi za mtoano na anakuwa na mbinu sahihi sana na anachagua wachezaji, anafanya machaguo sahihi kuelekea katika mchezo husika.
Sawa, umezungumzia Robertinho na mbinu zake, umesema kwamba ni kocha ambaye anaweza akakupa mechi ya kimkakati na akafanikiwa. Katika hilo umenikumbusha jambo moja. Kuna huyu kocha anaitwa Abdelhak Benchikha ambaye alikuwa ni kocha wa USM Alger, alikuwa kocha wa RS Berkane, akaenda USM Alger akaipa makombe mawili makubwa Afrika, CAF Confederation pamoja na CAF Super Cup akiifunga Al Ahly. Leo hii anatangazwa kama kocha wa CR Belouizdad ambayo imemuondoa Sven Vandenbroeck. CR Belouizdad wapo kundi moja na Young Africans pamoja na Al Ahly kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, wapo kundi moja. Unadhani upinzani kwa kundi hili Young Africans, Al Ahly, CR Belouizdad pamoja na Medeama utakuwaje?
Unajua siku zote ili uwe bora lazima upite katika vigingi. Kwa hiyo kwangu Yanga sioni kama watakuwa na kikwazo sana. Wameshamfunga huyu, nakumbuka akiwa USM Alger tena nyumbani kwake. Ina maana wanafahamu staili yake ya uchezaji. Ukiangalia soka anacheza USM Alger alitofautiana sana na timu nyingi zinazotokea ukanda wa Uarabuni, isipokuwa timu za Morocco ndio huwa zinacheza mpira tofauti kidogo, na muda mwingine unafanana na Spain, lakini hizi timu za Algeria, timu za Egypt ama Tunisia, kitu cha kwanza msingi wao ni ulinzi, yani kwenye kuzuia na eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo kwangu sioni kama kuna upinzani mkubwa sana ambao Yanga wanaweza kaupata, kwa sababu tayari wanamfahamu, wameshamfunga nyumbani kwao. Lakini nitakukumbusha kitu, CR Belouizdad inawezekana ikawa na wachezaji wengi wenye quality ya juu kuliko waliopo USM Alger, kwa sababu wao ndo wanatawala soka la Algeria, ila walikosa mtu sahihi wa kuwavusha. Unapomzungumzia kocha huyu Benchikha, ameshachukua ubingwa wa Super Cup akiwa na klabu ya RS Berkane. Aliwapiga Wydad katika mchezo wa fainali kama nakumbuka. Msimu huu amempiga Al Ahly na kuchukua Super Cup tena, ana kombe la shirikisho. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye ana experience ya kutosha na mpira huu wa Afrika. Alafu anarudi hapa ni nyumbani kwao. Alianza kupata mafanikio akiwa na timu hii ya CR Belouizdad, wao wanaita Sile Belouizdad. Yes. Hii ni timu ambayo alifundisha mwaka 1999 mpaka 2001. Akachukua mataji ya ligi mawili. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwake. Kwa CR Belouizdad wamepata mtu sahihi. Naamini ataongeza upinzani katika hili kundi. Lakini bado Yanga nawapa nafasi na naendelea kuwapa nafasi kwa sababu tangu mwanzo nawapa nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu wameshatuonyesha katika michuano ya kombe la shirikisho wamefanya vizuri sana. Huyu CR Belouizdad naye bado anakuja katika michuano hii ya kimataifa, japokuwa katika michuano hii ya klabu bingwa ameshacheza robo finali mara tatu, lakini ni moja ya timu ambayo nayo inacheza soft football, na maana mpira fulani wa kuwekwa chini muda mwingi, ukiwa na mbinu sahihi unawafunga. Yani kwangu, kwa aina ya wachezaji wa Yanga walionao, watu kama kina Pacome, Aziz Ki, Maxi yao ni wachezaji ambao wana experience ya kutosha, kuanzia golini Djigui Diarra, kama unakumbuka vizuri 2019 alikuwa katika kikosi cha Mali ambacho kilifika robo finali katika michuano ya AFCON. Alikuwa anadaka yeye. Kwa hiyo huyu ni kipa ambaye ana uzoefu wa kutosha, ina maana haogopi mechi yoyote ile. Kwa hiyo kwangu nawapa nafasi Yanga kufanya vizuri. Lakini yote kwa yote kitakachotokea kimetokea, kwa sababu ni matokeo ya mpira. Na
Bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana, lakini tutazungumza mengi zaidi kama ambavyo unaona Simba bado wanaendelea na hamasa zao, lakini pia Young Africans nao wanaendelea na misimamo yao. Ahmedally anakuambia kuanzia hivi leo hairuhusiwi shabiki yote wa Simba kuzungumzia msimamo wa ligi hii. Unadhani ina maana gani?
Hiyo ni kauli ya watani, tuwaachie watani wenyewe, kwa sababu anaweza kawa anaongoza ligi leo, Afu mwezi wa inawezekana anaweza kaongoza muda mrefu hata mpaka mwezi wa pili, lakini watatu wanne watano wakuta Azam amekaa juu pale amechukua ndoo. Kwa hiyo usishangae anaweza kana anatamba leo yeye, lakini mwisho wa siku ataanza kusema bwana sijai kuona goli la mzunguko kama lile Dube alilomfunga kule Mtwara. Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida hichi.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.